Msikilizaji, baada ya kusikiliza burudani hiyo, wanafunzi mbalimbali wakitutumbuiza, napata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwepo hapa. Wanafunzi, hamjambo?
Hatujambo.
Mmeniambia nitumie Kiswahili ama Kiingereza?
Kiingereza.
Kwa nini? Kwa nini Kiingereza?
Kiingereza ni rahisi.
Ni rahisi kuliko Kiswahili, eh? What's your name?
Mercy Muthoni.
Mercy Muthoni. Which grade or which level of education?
Grade 8, Drones.
Grade 8?
Drones.
Which school?
Greenview School, Greenview Junior School.
Mm-hmm.
Yes.
How is the education like here at Greenview
It's lively. You get the education you need and even beyond.
and beyond?
Yeah.
What are you celebrating today? I've seen you guys exhibit talents in singing, dancing. Which talent did you show today?
Dancing.
Dancing.
Yes.
Why do you love dancing?
Because it's a talent and it's something in me.
Mm-hmm.
Yes.
So what's your dream? Your dream is to be a dancer.
No.
No, what's your dream?
To become an engineer and a fashion designer.
Oh, engineer and fashion designer.
Fashion designer, yes.
And you, what's your name?
My name is Fabian Mwaka. I'm in grade 7.
Mm-hmm. Grade 7.
Yeah.
And Mwaka, what's your dream? Your dream is to be?
My dream is to be a businessman and to own a dance school and a hotel, yeah.
Uh-huh. Uh-huh. And a hotel, a dance school, and a businessman. Why do you want to be a businessman?
As in because I'll acquire huge profits and I'll be Yeah.
And more money in the accounts. You want to be rich?
Yes.
Like who? Like who? Who is your role model?
Like Elon,
The businessman you want to be like?
I would say Elon Musk.
Oh, Elon Musk, eh?
Yeah.
The one who owns?
Tesla.
Ah, okay, that's great. What talent were you showing today?
I drew a picture of Shoti Baba and I also danced.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, and there are many, and I'm also performing in spoken word.
Aha. As we speak today, we are celebrating World Teachers Day. Any message for your teachers?
All I can say is that we love them and we appreciate all they have done for us because they have brought about immense happiness in our lives. And if it were not for them, most of us here won't succeed. So I just tell them we love you and may you continue with all you do.
Aha. So what's your message to World Teachers Day today?
I'm telling them that thank you very much for all the work they do. They teach us and they go beyond what they're supposed to do. They mentor us. They are our role models, and thank you very much to all the teachers in the
Which is your favorite subject?
maths.
Mathematics.
Yes.
And your favorite teacher?
Chanet.
Teacher?
Chanet.
Teachers, what subject?
Kiswahili and Siari.
Kiswahili and CRE. Your favorite subject?
My favorite subject is maths.
And your favorite teacher?
Teacher Brian.
Why?
Because he uses a good methodology and all of us understand what he teaches here.
How come you speak good English? What's the secret? You read a lot of books
Our teachers. Our teachers, they teach us.
or they speak a lot of English?
Yes.
You rarely speak Swahili here.
Yeah, they teach us good English.
Good English.
Yeah.
Okay. One more student here. Mwalimu, We speak in English or Kiswahili?
Yes. Any can do. I can do a mix of either Kiswahili. You know, a teacher does all.
Teacher does all.
Yes.
Radio 47 imefurahi sana kufika hapa Greenview Schools Kamulu, eneo hili la hapa ni Kamulu, barabara ya Kangundo Road.
Yes, hapa ni Kamulu, Kangundo Road.
Yaani ni siku kubwa sana mwalimu, nimekuja siku ambayo kwamba mnaonesha talanta za watoto wenu. Hii siku huwa mnafanya lini na lini?
Kwanza kabisa, hii ni ndio, this is our first day. We've not done it before. Okay, we have showcased talents, but we've never ever specified a date for talent show. So we did it for the first time today, and it is a blast. I'm telling you, our learners have talents. Hey, we can't wait. I'm telling you, they have really grown them, and we really appreciate them for that exposure.
So it means mwalimu, ni sherehe mtakuwa mnafanya kila siku kama hii kwa muhula ama itakuwaje? Ama maanake from what you've seen.
Kila. Yes, please. I think going by what I've seen, I think this is a yearly event. Every year we let them grow their talents. And of course, I'm sure every year we'll be seeing something new. I've seen good dancers, good singers, good actors here and models. A lot.
Nafurahi sana nimekuwa hapa Hassan Mwana wa Ali Radio 47 na wenzangu pia wa TV 47, na hawa wanafunzi, kitu ambacho nimegundua mwalimu, kuna ubabi fulani, ni watoto ambao level yao ni ya juu kutokana na kizungu chao hiki mwalimu. Siri nini? Watoto wanazungumza kizungu mpaka wananitia wasiwasi bwana, wanazungumza kimombo cha mapua bwana.
I think it's our tradition. We do English 5 days in a week, and no, sorry, 4 days and 1 day Swahili.
Aha.
But we are trying to grow our Swahili because hata mimi kidogo unaona kinanitatiza.
Ehe.
So we are trying to grow our Swahili, hoping we'll do well, me being one of them.
Yeah.
But I say practice, a lot of reading, and of course exposure. Our kids are also very exposed as far as social media is concerned. So of course that gives them a lot of English. Yes.
Mwalimu, jina nani na
Naitwa Mwalimu B. Elizabeth Wawero.
Ehe.
Mimi, I am the managing director, Greenview Group of Schools.
Ehe.
Tuko Kamulu, just next to Kamulu Police Station.
Ehe.
We do have both boarding and day.
Eh.
And of course, I would say we have the state-of-art junior school. So karibuni, all of you.
Na mimi nina vita nawe mwalimu.
Mbona?
Mbona huku nialika hii sherehe?
Ah, aha.
Unajua alinialika nani? Kuna rafiki yangu mmoja mwanahabari anaitwa Martin Chege. Tulikuwa tunafanya naye kazi Super Sport, sasa hivi yuko BBC.
Ah,
Yeye ndiye alinipigia simu akaniambia, "Hassan, enda uchungulie nini kinafanyika huko Greenview School."
aha.
You know him, eh?
Yes, I do. I do.
Eh.
I do. And I really appreciate him for having sent you here.
Eh.
Thank you so much. And I can assure you that going forward, every event that Greenview has, you'll be here. And of course, you'll have an invitation way before.
Aha.
Yes.
Na ni lini mtatutembelea kule Radio 47 na TV 47? Mimi nimewalika tayari. Manake hawa wanafunzi nimeona baadhi yao they can be very good journalists.
Yeah.
Waanze kuzoea mazingira ya studio.
Kabisa. Any day, any day, any time, once invited, hey, hata kama ni kesho.
Eh.
Do you have a room for us tomorrow? We can come.
We will organize.
We are always prepared. Always prepared. Yes.
Your parting shot mwalimu, tuna World Teachers Day na mwalimu ni mtu muhimu sana kwa mwanafunzi.
Yes. Yes.
We angalia 90% of the time ya mtoto anakaa na mwalimu shuleni, na ukiangalia nchi ya Kenya, maybe private schools mnathamini walimu ikilinganishwa na public.
Yes. Yes. Kabisa. Yes.
Umeona juzi kulikuwa na maandamano vurumai.
Yeah.
Ni nini hiki mwalimu anathamini? What's your take on World Teachers Day?
Wow. First of all, I'm a teacher, teacher of English and a CRE. And I really appreciate a teacher. You know, we say a teacher knows everything.
Including nothing.
Yes. Like talk of daktaris, talk of lawyers, talk of name them, all the including you, ulipitia kwa mwalimu.
Chambilecho mwalimu wala. Journalists, engineers, lawyers. Naam, pia mkononi ya mwalimu, naam.
Kwa hivyo kama Greenview tunawaenzi walimu wetu sana, to a point tuliwatungia wimbo. Yes, tuko na wimbo unaitwa Mwalimu Hoye.
Na mbona sijaupata wimbo?
Ah, tutakupa, tutakupa.
Na utamani wa wimbo sasa hivi.
Aha, tutakupa ucheze kwenye redio.
Naam.
Unamtukuza mwalimu kwa kazi nzuri.
Mwalimu.
You know, hardly we complain our teachers are doing 1, 2, 3 things. We never ever appreciate our teachers.
Exactly.
And for sure, a teacher does a lot. Mold a small kid who cannot talk, toileting, talk of everything is just introduced to by a teacher.
Yeah.
And for us as Greenview, tunawaenzi walimu wetu. Mwalimu hoye!
Oye!
Hoye!
Sasa mimi natamani wa wimbo kabla sijaondoka.
Nitakupa.
Tafadhali. Thank you for talking to Radio 47, na Radio 47 inawatakia Greenview Schools Kamulu kila laheri.
Aha. Thank you.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana, and of course for the management ya TV 47 tunasema asante sana and most welcome any other day.
Thank you very much.
Asante.
Haya.
Pia nami ni msikilizaji sugu wa Radio 47, yeah.
Msikilizaji sugu, umeona sana nataka kukuacha tu hivi hivi bwana.
Usiniache hivi bwana.
Na wewe ni msikilizaji sugu wa Radio 47.
47 mi naitwa Mshoki Juguna ama Richard, ni mwalimu hapa katika shule ya Greenview, na pia mimi na taaluma ya upigaji picha.
Jina? Ehe. Ehe. Nimeona ukipiga picha nikafikiri ni paparazzi tu kama Hasani bwana.
Ni taaluma ambayo nimesomea, mbali na kuwa darasani huwa nafanya kazi hii wakati kuna shughuli kama hizi, na kwa hivyo nafurahia sana kuja kwenyu hapa siku ya leo na mwaliko wenyu kuja kwenye kituo. Yeah.
Na mimi pia nawalika mtatembelea studio za Radio 47, TV 47.
Yeah.
Bahari ya Elimu, tunafurahi sana tukiona mambo kama haya mnavyokuza talanta.
Yeah.
Nimefurahi sana, nimeona wanafunzi wanaimba mpaka wenzao wanatokwa na machozi.
Yeah. Yeah.
You never know. Hawa ndio kina Diamond wa siku zijazo, kina Zuchu.
Siku zijazo ndio hizi, ndio hao sasa.
Na wameimba vizuri sana nikafurahi. Wewe una ujumbe gani siku hii kwenye hizi talanta za leo na World Teachers Day?
Siku ya leo ni siku muhimu sana katika shule yetu ambako wanafunzi wanaonyesha talanta zao hivi kwamba kuna wale ni wachoraji, kuna wale wameibuka washindi katika kazi ya darasani, wengine ni michezoni. Na kwa hivyo leo siku hii ya leo ni kuleta Kila mtu kile ambacho anaweza tukione, si kukaa tu pale. Na pia wazazi wetu pia waone kuna hizi talanta. Pia katika CBC, mfumo mpya wa elimu, talanta ni pale.
Naam, unahimiza talanta.
Siku hizi kama mwalimu mwanafunzi hajafanya vizuri darasani, je, amefanyaje uwanjani? Alifunga bao, hakufunga?
Co-curricular. Hawa ndio kina Olunga wa siku zijazo.
Ndio hawa.
Sasa wakati mwingine mkinialika pia mimi nitakuja na zawadi.
Yeah.
Yule ambaye atakuwa the best reporter ama the best football commentator, pia mimi nitamletea zawadi.
Yeah. Yeah. Naam. Pia niko na ujumbe kwa sababu ya walimu siku ya kesho ambayo tunakumbuka siku ya walimu duniani.
Naam.
Walimu katika bidii zao za kila siku tunawaenzi sana.
Naam.
Mimi nikiwa mmoja wao, miaka yangu karibu 20 katika hii taaluma ya kufunza, naifurahia sana, na pia napenda wanafunzi na kuwaona vile ambavyo wameweza kufanya maishani.
Kazi ya kufunza, naam.
Nilitamani sana kuwa mwalimu.
Mtunzi wa wimbo, kabla hujasema na mtunzi wa wimbo, na kuomba assignment moja.
Asante.
Ukimwona managing director wetu amesema ni Bi,
Ndio. Wewe ni Bi Elizabeth Wawelo.
kila ukikutana na Bi Waweru usizungumze naye lugha nyingine, zungumza naye Kiswahili.
Aha. Ah.
Nataka zungumze Kiswahili kwa wingi.
Ehe.
Brother, jina nani?
Kwa jina langu ni Bwana Jimmy Goko. Mimi ni mwalimu wa muziki, vile vile mimi ni mwalimu wa Kiswahili na mtunzi.
Aha.
Mimi ni malenga, mimi ni manju, na mambo kama hayo ya sanaa.
Hassan Mwana Ali, Radio 47, nimefurahi sana kuja hapa eneo hili la Greenview Schools Kamulu, na Mungu akipenda wiki ijayo siku ya Alhamisi sherehe za 10 10 tutakuwa kule Wasta kwa mwalimu Wala bin Wala, mnakaribishwa na wanafunzi wenu.
Nashukuru. Naam. Naam. Asante sana.
Lakini siku kama ya leo ina umuhimu gani? Lengo haswa, nimeona wasanii hapa, watoto wanaimba, watoto wana dance, yani watoto wanajieleza. Siku kama ya leo ina umuhimu gani kwako mwalimu?
Ni siku muhimu sana kwa sababu kwanza katika mfumo wa CBC hatufunzi tu yale ambayo tulikuwa tunafunza kwenye 844, yale unapata kwamba mtu anasoma ile apite mtihani. Kuna zile ambazo tunasema ni competencies ambazo mtu anastahili awe nazo katika maisha ya kila siku ili amwezeshe kufanya jambo fulani vizuri au vyema zaidi. Talanta ni mojawapo ya jambo kama hilo. Tumepata watu wengi ambao wametia fora ama wamenawiri sana kupitia talanta, uimbaji, wanapata hela nyingi. Sasa ni vizuri mtu akiwa na masomo na vile vile akiwa na talanta. Talanta ni vizuri tunazikuza zikiwa katika kiwango hiki, ndiposa wale wanafunzi wanapokuwa watu wazima baadaye, katika mustakabali wao wa baadaye waweze kufaulu. Kwa hivyo, kwa sababu tunasema Mswahili alisema safari ya kesho huanza leo. Kwa hivyo sasa umuhimu wa siku ya leo ndio huo.
Ndio huo. Na mwalimu, mimi naona afya imekubali. Siri nini mwalimu? Wake nikiangalia mwalimu kwa yule anayekusikiliza Radio 47, mashallah, afya imekubali bwana. Siri nini? Nasema hivi makusudi manake ndio maadhimisho haya ya siku ya mwalimu duniani.
Naam.
Una ujumbe gani kwao walimu wenzako?
Mwalimu lazima ajue, ajipende yeye mwenyewe kwanza na ajue ajapendwa na mtu mwingine.
Kabla hajapendwa na mtu mwingine.
Haswa tunapozungumzia kuhusu mwalimu, mwalimu anafanya mambo mengi sana ambao watu wengine hawatambui. Na ndiposa mimi mwenyewe ndio nilichukua jukumu hilo la kumtungia mwalimu wimbo, kumsifu mambo ambayo mwalimu anafanya pale. Mwalimu ni mzazi shuleni, mwalimu ni polisi kwa sababu anashika watoto wasipofuata sheria. Yeye ni hakimu pia, anatatua sheria, anatatua panapokuwa na mushkil hapa na pale. Mwalimu pia tunasema ni hakimu. Mwalimu pia anapatiana ile tunasema itwaje, ushauri na nasaha. Sasa kwa hivyo mwalimu pia ni mzazi kule shuleni.
Naam.
Kwa hivyo ukishajua kile ambacho unafanya, kile ambacho unapenda, bila shaka siha utakuwa nayo. Na pia kumtumainia Mola, kimtumainia na kuacha maneno mengi.
Sema kweli mwalimu, naona posho pia zuri hapa.
Naam, si baya, si baya, posho nzuri.
Sasa ahadi mimi nimetoa, nimefurahi sana kufika hapa Greenview Schools Kamulu.
Nashukuru.